Naitwa Daktari PhD Itiha Oswald Mwachande. Nachotaka kuambia jamii leo ni kutokana na taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kuweka mgombea rasmi wa 2025. Taarifa hiyo imenishtua na kunitoa nilikokuwa, angalau kuweza kuweka wazi jambo ambalo binafsi sijapendezwa nalo. Asante sana. Kwanza nianze kumpongeza Daktari Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, kwa jinsi ambavyo amekuwa akiwahudumia wananchi katika nyakati zote na ambavyo amekuwa akiitikia wito pale ambapo wananchi wanamhitaji. Lakini pia amekuwa akiwahudumia wananchi pasipo kujali tofauti za vyama vya siasa. Kwa jambo hili kwa kweli Dr. Tulia Ackson anastahili maua yake. Lakini kuna moja ambalo limenishtua baada ya kuona kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya akitoa maelekezo kwamba uchaguzi mwaka 2025 fomu ya mbunge kwa Mbeya vijiji, kwa Mbeya mjini ni moja. Sasa nashindwa kuelewa kwanza ni kwa nini amefikia hatua hiyo. Lakini ifahamike pia kwamba uchaguzi bado na kampeni bado, na Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mzuri sana wa jinsi gani kumpata mtu wa mwisho wa kupewa jimbo aingie kwenye ushindani na vyama vingine vya kisiasa. Tukiwa wote tukisubiri hali hiyo, ndipo tunakuta na taarifa inayosambaa mtandaoni ikimuonesha mwenyekiti akieleza kwamba 2025 fomu ni moja. Wasiwasi wangu ambao unakuja, yawezekana pia anajipanga kuwapanga wagombea katika wilaya zingine au katika majimbo mengine, likiwepo jimbo la Rungwe, jimbo la Kyela, jimbo la Busokelo, jimbo la Mbeya vijijini, pengine huenda. Sasa kwa hali hii, upande wangu mimi ninaona kama hii ni kama kuwagawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hasa ambao wao pengine wanahitaji kuonesha nia ya kugombea ubunge 2025. Sasa ikionekana tayari kiongozi wetu ambaye mimi naamini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa ni kama baba ambaye atatusikiliza sisi watoto tukizihitaji hizo nafasi, halafu yeye anapita mbele kutufunga midomo, maana yake anatutaka tutafute namna nyingine ya kuzitafuta hizo nafasi, jambo ambalo mimi nadhani si zuri sana. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kwa kweli nimelazimika kutoka hadharani. Na kingine nimejaribu kukumbuka kidogo, miaka 10 iliyopita jimbo la Mbeya mjini lilikuwa kwenye chama cha upinzani. Chadema amekuwa akiliongoza hili jimbo. Sasa ikitokea sasa hali kama hii, pengine huenda sasa wanachama hawa hawa wa Chama cha Mapinduzi wakaamua kupeleka kura zao kwa mgombea wa chama kingine, pengine kutokana na hii hali ambayo mwenyekiti ameisababisha. Sasa kama haya yote yametokea tukiyafahamu, sisi tukikaa kimya bila kuwatahadharisha viongozi, yawezekana mwisho wa siku hali ikawa si nzuri, tukawa na ugumu wa kuwanadi wagombea wetu kutokana na kwamba ikaonekana ni wagombea wa mwenyekiti. Lakini pia ifahamike kwamba tunazungumza haya mambo kwa nia njema. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nazungumza haya mambo kwa nia njema kabisa, ukipenda chama. Na chama chetu ni chama chenye utaratibu mzuri na kanuni nzuri za kupata viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inapotokea hali ya sintofahamu kama hii, tukikaa kimya tunakuwa tukitendea haki chama. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa viongozi kwamba viongozi wetu wajitahidi sana kuchunga ndimi zao.
Hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Kwa nini nafikia hatua hiyo? Kwa sababu pia naona kama kumtamka Daktari Tulia Ackson kwamba ni mgombea pekee mwaka 2025, naona kama si kumtendea haki. Binafsi sijamsikia Tulia akisema nitagombea 2025. Kama hilo jambo analo, najua analo jambo hilo moyoni, na yeye mwenyewe kwa kuwa ni msomi anajua taratibu za Chama cha Mapinduzi, ni mwanachama mzuri na amekuwa msaada kwenye chama pia. Kwa hiyo kama analo, tusubiri sasa wakati ukifika. Kwa hiyo hawa viongozi, nirudie kusema kwamba wawe wanachunga ndimi zao na wawe makini sana, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa ambao tunao, lakini wa mwaka 2024, lakini pia na uchaguzi wa mwaka 2025 wa madiwani, wa bunge na rais. Lakini pia naamini hili jambo sasa alilofanya huyu mwenyekiti, sidhani kama hata mwenyekiti wa taifa wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan kama atakuwa analiunga mkono. Kwa hiyo naamini naye atakuwa hajapendezwa na hili jambo, kwa kuwa pia tumemwona naye ni kiongozi ambaye amekuwa akiwahudumia Watanzania pasipo kujali tofauti za vyama vyao. Amekuwa wazi, amekuwa ni kiongozi ambaye ameruhusu mikutano ya siasa ya vyama vya upinzani ikifanya na kufanya maandamano, jambo ambalo mimi naliona kwake kwa sasa. Sasa rais mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapokuwa anafanya jitihada za kuwaweka Watanzania pamoja, halafu anatokea mtu mmoja anawagawa Watanzania kwa hiki kinachodaiwa kuweka wagombea 2025, mimi nadhani lazima tuonyeshe hisia zetu kwamba hili jambo hatujapendezwa nalo, na ikiwezekana atoke hadharani kufuta hiyo kauli.